Shalom, shalom, this is Apostle Brian, na hii ni siku nyingine ambayo Mungu ameipenda tuzungumze mimi na wewe, nikwambie habari njema ambayo Mungu amependa nikufikishie siku ya leo. Na nipo na kakaangu hapa Apostle Boston.
Amen.
Huyu kakaangu nampenda sana na nafurahia kuwa na kaka kama huyu, kuwa na ndugu katika Kristo, Apostle Boston. Na siku ya leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na huyu Bwana Yesu. Huenda we ni yule kati ya wale wengi ambao wanamtafuta na kutamani namna ya kumpokea Bwana Yesu. Biblia inasema katika Yohana 3 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo inasema kuwa alianza kwanza kwa kuupenda ulimwengu. Then anasema kila atakayemwamini, meaning inakuja katika personal, katika mmoja mmoja, sio tu kwa ulimwengu wote. Wewe unataka kumwamini Mungu, hautopotea bali utakuwa na uzima wa milele. Nipo hapa kukuletea habari njema kuwa Mungu anakupenda. Huenda kuna mtu mmoja ambaye ndani ya moyo wake ana vitu anapitia na hajui ni nani wa kumpelekea huu mzigo. Biblia inasema nipatie mimi mzigo wako ambao unaona ni mzigo kwako, nami nitautua huo mzigo wako. Mwana wa Mungu, nipo taarifa kuwa Bwana Yesu anakaribia kurudi, na katika majira ya siku ya mwisho, ufalme wa roho, ulimwengu wa roho una ajenda kuu moja kwenye ufalme zote mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ni kuongeza tu nafsi kwenye kila pande, na Mungu yupo kazini katika majira haya kuhakikisha watu wake wanakuja katika ufalme wake. Ndugu yangu Boston, kuna mtu mmoja anatuangalia mahali hapa, anajiuliza namna gani anaweza akampokea Ukristo na hajui namna gani ya kumpokea Kristo.
Amen. Yeah. Yes.
Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana kwa ile kanisa la mwisho, nasema kuwa kwa maana watu hawa ni vuguvugu, si baridi wala si moto. Kwa maana mimi Mungu nalitamani ungekuwa moto au baridi kabisa, usiwe katikati.
Yeah. Amen.
Tupo katika majira ambao watu wa Mungu na watu wa duniani wapo wanajiuliza, nawezaje kumsogelea Mungu? Lakini Biblia hiyo inasema, kwa maana nabisha hodi mlangoni mwako, yeye atakayenifungulia mlango nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi.
Amen. Amen. Amen.
Alafu anasema hivi ndivyo anavyosema Roho wa Bwana, yeye aliye na masikio asikie. Kuna mtu mmoja anatuangalie Apostle Boston na anajiuliza nitawezaje kumpokea huyu Yesu? Unamwambiaje mtu kama huyu Boston?
Amen. Shalom. Asante sana Apostle Brian. Kwanza kabisa kumpokea Yesu ni jambo rahisi sana. Ni kitu rahisi. Nadhani umesikia injili au neno alilokuhubiria Apostle kwa muda mfupi huu. Tasoma katika kitabu cha Warumi 10 mstari ule wa 9, kuanzia wa 9.
Warumi.
Ya, hapo ndo utapata maana kamili ya kuokoka na jinsi gani unavyoweza kumpokea huyu Bwana Yesu.
Yes.
Biblia inasema ukisoma kwenye Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Yes. Yes. Yes.
Inaendelea pale mstari wa 10 inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Yes. Sasa Boston, kuna mtu mmoja labda lugha ya Kiswahili anaweza asielewe, mtu ambao akai kwenye mataifa ambayo yapo katika Eastern Africa.
Amen. True, kweli. True.
Tunataka tufikie watu wengi siku ya leo na ujumbe uwafikie watu wengi. Biblia yangu ya Kiingereza inaniambia in Romans 10 verse 9, the Bible says that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Amen. Yes. Yeah.
For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Oh yes.
Apostle, naendelea.
Naam, sasa ukiangalia hayo maandiko utaona mambo mawili. Kuna kuamini kwa moyo wako unapata haki, alafu kuna kukiri kwa kinywa chako unapata wokovu.
Yes.
Mtu wa Mungu mahali ulipo au yeyote unanisikia mahali ulipo, kuamini tu kwamba Kristo Yesu alikuja duniani au Kristo Yesu ni Mungu haitoshi.
Yes.
Unatakiwa kukiri pia kwa kinywa chako.
Yes.
Lazima umkiri. Ndio maana hapa mwishoni baada ya maneno kuna sala ambayo tutakuongoza kwa huyu Bwana Yesu. Kuna maneno utarudia.
Yes.
Ukiamini haya maneno ambayo Apostle Brian amekwambia, alafu ukakiri ile sala ambayo tunaenda kukuongoza muda sio mrefu, hapo ndipo unakuwa umeokoka.
Yes.
Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Kwanza uamini, utajiuliza, apostles, niamini nini?
Mm. Yeah.
Kwenye kuamini hapo kuna matendo matatu ili uweze kumpata huyu Bwana Yesu. Kuna matendo matatu ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuyaamini wewe kabla hujakiri.
Yes. Yes.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 kuanzia pale mstari wa kwanza.
Labda mimi nitawasomea kwa Kiingereza.
Yeah.
Apostle tuwasomee, Apostle tuwasomee.
Yes.
Muhimu sana.
True.
Ukisoma kwa Kiingereza 1 Corinthians chapter 5 inasema hivi, chapter 15 Biblia inasema hivi: Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received and in which you stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preached to you, unless you believed in vain.
Yes.
For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for us, for our sins, according to the scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day, according to the scriptures.
Yes.
According to the scriptures, mpaka mstari wa 4.
Yeah. Nitaomba nikusomee pia kwa Kiswahili ili ambaye una ufahamu kidogo wa lugha ya Kiingereza tuweze kuelewana wote kwa pamoja.
Apostle. Yes.
Kuanzia mstari wa kwanza ile sura ya 15 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Yes. Yes.
Mstari wa 3 nasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Yes. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
ya kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Yes.
Hapo kuna matukio matatu ya muhimu sana, mwana wa Mungu, ambayo kabla hujaenda kurudia sala ambayo nitakuongoza unatakiwa kuiamini.
Yes.
Tukio la kwanza limetajwa hapa ya kwamba Kristo, lazima uamini kwanza Kristo alikuja. Kristo kuja duniani. Lazima uamini kwamba Kristo alikuja duniani. Kristo ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Kristo alikuja duniani akauvaa mwili ili afanane na wanadamu, ili apate, aliuvaa mwili huu wa dhambi ili apate kutukomboa sisi wenye dhambi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ilimbidi Kristo kwanza afanane na sisi ili aweze kutukomboa sisi.
Yes. Yes.
Tukio la pili, ukubali kwamba aliishi na sisi na akafa msalabani.
Yes.
Tukio la kufa msalabani ni muhimu sana kuliamini.
Yes.
Tukio la tatu, Kristo kufufuka
Yes.
na kupaa juu.
Yes.
So mahali ulipo, kabla tujaenda kukuongoza sala, unatakiwa kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba kwanza Kristo alikuja duniani. Uamini kwamba Kristo Yesu huyu tunayemhubiri alikuja duniani.
Yes.
Lakini jambo la pili, uamini kwamba alikufa msalabani na akafufuka.
Yes.
Lakini jambo la tatu, alipaa mbinguni. Na huyu ndio ambaye anakuja kulitoa kanisa. Ni majira ya siku za mwisho kama alivyozungumza Apostle Brian.
Yes. Na Biblia inaniambia kuwa vile vile alivyoondoka ndivyo atakavyokuja.
Amen. True.
Na mimi nipo hapa kukuambia kuwa anawadia kurudi.
Amen.
Tunataka wewe unaitazama hii video, kama unasema kuwa haujampokea Bwana Yesu na unatamani kumpokea Bwana Yesu, fuatisha hii sala ambayo ninakuongoza muda huu.
Yeah.
Na ukishamaliza kuifuatisha hii sala unakuwa tayari umekwisha kumpokea Bwana Yesu.
Yes. Amen.
Sema pamoja na mimi: Bwana Yesu, Niko mbele zako, nafungua moyo wangu kwako, Naamini kutoka ndani ya moyo wangu, ya kuwa wewe ulikufa msalabani, ya kuwa wewe ulikuja duniani, ukaishi pamoja na sisi, ukafa pale msalabani, siku ya tatu ukafufuka.
Bwana Yesu, Niko mbele zako. Nafungua moyo wangu kwako. Naamini kutoka ndani ya moyo wangu, ya kuwa wewe ulikufa msalabani, ya kuwa wewe ulikuja duniani, ukaishi pamoja na sisi, ukafa pale msalabani, siku ya tatu Ukafufuka.
Wewe uliosema kuwa tazama nabisha hodi mlangoni mwako, na mtu yeyote atakayenifungulia mlango nitakula pamoja naye.
Wewe uliosema kuwa tazama nabisha hodi mlangoni mwako, na mtu yeyote atakayenifungulia mlango nitakula pamoja naye.
Bwana Yesu, nakufungulia mlango ndani ya moyo wangu, Ninaamini kabisa kuwa Bwana Mungu, kuwa huyu Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na mkataa ibilisi na kazi zake zote, na kazi zake zote.
Bwana Yesu, na kufungulia mlango ndani ya moyo wangu. Ninaamini kabisa kuwa Bwana Mungu, kuwa huyu Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na mkataa ibilisi na kazi zake zote, na kazi zake zote.
Amen.
Amen.
Wewe uliofuatisha hiyo sala, nipo hapo kuambia kuwa Mungu amekwisha kuingia ndani yake.
Yeah.
Biblia inasema ukiniamini mimi, mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yako.
Yes. Yeah. Two. Yeah. Amen.
Siku ya leo kuna mtu ambaye Baba na Mwana wanafanya makao ndani yake.
Amen.
Nipo hapo kuambia wewe ambaye unataka kujumuika pamoja na sisi na hauna sehemu pa kuabudu, unaweza ukapiga hiyo namba ambayo inaonekana kwenye hiyo screen.
Yes. Yes.
Alafu utazungumza na mimi moja kwa moja, Apostle Brian. Then nitakuelekeza tupo maeneo gani. Kwa hiyo mkazi ambao uko Tanzania na anajiuliza anataka kufika mahali hapa, kanisa lipo Dar es Salaam, mahali ni Sinza Kilimani, karibia na Urafiki Shekilango. Sisi ni Angels of God Ministries na tunatafuta watu wa kujiunga pamoja na sisi katika safari ya wokovu.
Yes. Amen.
Tunakupenda sana na tuna ujumbe mzuri kwako kuwa Bwana Mungu anawadia na anakupenda wewe ambao uko tayari kumpokea huyu Mungu.
Amen. Yes.
Shalom, na tunakupenda sana.
Amen.
Shalom, shalom.